Anakwenda kuzindua rasmi ule mpango wetu wa wilaya ya Hai ambao utakwenda kuhakikisha watoto wanakuwa salama. Tupige makofi na vigelegele tafadhali. Tayari ni vitabu hivi vidogo ambavyo vimezinduliwa rasmi na ni mpango wa wilaya ya Hai, na atawakabidhi watu wachache, atakabidhi kama.
Tunawafundisha nini wale watoto wanapokuwa wanasoma na watoto wenzao, na wengine wana mimba na wengine hawana mimba? Kwani si mnapiga kelele, mnamtuhumu, wanalalamika kwa maagizo ya rais. Sasa sikiliza, tuko kwenye darasa hapo. Kuna darasa la watu ambao wana mimba. Kuna wanafunzi wana mimba watatu, wengine 42 hawana mimba, wamekaa darasani. Saa 4 huyu wa mimba analetewa uji, huyu mwingine hana hata chakula. Saa 5, saa 6 huyu mwenye mimba mjamzito anaruhusiwa kwenda, anaenda, saa nyingine anarudi, hapewi kazi, hafagii, hafanyeje, hafanyi chochote. Maana yake mnawafundisha kwa vitendo hawa wengine wasio na ujauzito kwamba kuwa na mimba ni kuwa na priority, wanapewa privilege za ziada. Mbona hiyo ni common sense, au hamuelewi jamani? Hey! Haki za binadamu ni kwenda kutoa elimu ya kumzuia mtu asipate mimba. Haki za binadamu ni kuzuia majadiliano yanayofanyika na wazazi kumficha mtuhumiwa aliyebaka mwanafunzi. Haki za binadamu ni kuitangazia dunia kwamba wanaume wanaokatisha ndoto za watoto wa kike za masomo, za kupata elimu, za kukua, hiyo ndo haki ya kwanza, hizo ndo haki za binadamu. Hii haki ya kusubiri mimba itokee, alafu unasimama unasema mimi naona wameonewa wasichana kutokuendelea kusoma. Maana yake unawatengenezea mazingira wafadhili wako huko waone kuna unyanyasaji, waendelee kukupa pesa, uendelee kusurvive. Msurvive kwa haki, msurvive kwa kuwatendea haki wa Tanzania na hao watoto wanaokatishwa elimu yao, sio mje mdili na matokeo ya baadaye. Hai oye! Lakini kwa sababu kuna mwanaume mmoja mweu ameenda kwa waganga kutafuta mali, ameenda kwa waganga, amedanganywa vya kutosha. Mganga amefika mahali ameona huyu ni msumbufu, anaona sasa ngoja ni huyu mtu afungwe, anamwambia kamtafute mtu wa miaka 5, 8, 12, kabaki huyu, ili wewe uende ufungwe gerezani usiendelee kumsumbua huyu. Waganga ninyi mpo, ninyi hamna tofauti na mawakala wa Ibilisi. Ninyi mpo hapa, waganga oye, mpo. Kwa hiyo ninyi waganga wa kienyeji, kuanzia sasa mimi natoa maelekezo kwa vyombo vya dola. Tunaanza msako wa kujua waganga wa kienyeji wanaofanya kazi kama waganga wa kienyeji. Wale wasiostahili wa bla bla wanaotusumbua tutawakamata. Na najua mnajua nikisema na maanisha tutawakamata. Pigeni kelele mnavyojua, tutawakamata, mtakuwa ndani. Jambo la kwanza. Jambo la pili, wazazi, wazazi, wazazi. Ninyi wazazi nimewaita mara ngapi? Mara tatu. Wazazi hamfanyi wajibu wenu kabisa kulinda watoto wenu. Hamfanyi. Hatufanyi wajibu wetu kulinda watoto wetu, hatufanyi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na kamati hii mahususi ya siku ya leo, tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yetu Pombe Magufuli kwa sababu alianzisha programu nyingi, lakini kwa Hai ameweka historia njema sana. Naomba niizungumze mchana wa leo. Historia hiyo sio nyingine, alipotuagiza kuhakikisha kwamba mwisho wa mwezi tunafanya usafi. Siku hii ilizaa jambo jema ambalo kwa leo naweza nikasema kwamba aliokoa maisha ya watu wengi sana. Siku ya usafi, siku ya kwanza ya Mheshimiwa Rais Magufuli. Wilaya Hai tuliokota mtoto na leo ana miaka 4. Ni kutokana na azima ya kuagiza kwamba tukafanye usafi. Mtoto huyu aliokotwa kwenye Maliboro na amefikisha miaka 4, ni mtoto wa kiume. Usije ukashangaa siku moja akawa waziri huyo mtoto, na usije ukashangaa siku moja akawa waziri mkuu, hata rais wa nchi hii. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais katika kuagiza haya, ameibua mambo mengi sana. Kwa hiyo kupitia hilo tuna mtoto wa miaka 4. Mimi nilitamani aitwe John, na huenda tukaendelea kumuita John kwa sababu alizaliwa kipindi hicho na akaokolewa kwa namna hiyo.
Mwingine hapa, hebu tuambie tatizo hili namna gani linahusishwa kati ya elimu na mtoto kupata ujauzito akiwa shuleni. Kwa ufupi tueleze mambo ya msingi. Karibu.
Mwanafunzi anapofanyiwa ukatili wa kijinsia hupata madhara mengi na athari zake ni nyingi. Hasa hasa anapata athari za kisaikolojia kama vile kuwa na hofu, wasiwasi, kukosa amani na furaha, na mara nyingine mwathirika anaweza hata kujidhuru yeye mwenyewe. Mwanafunzi anapokuwa
Madam Omari, nawe tueleze kwa upande wako elimu msingi unatazamaje swala hili?
Kuwa hayo majukumu matatu ya kujitambua, ya kujithamini, masomo kwanza, alafu mengine baadaye. Huu mkakati tulionao kama serikali, sekta mbalimbali, idara mbalimbali za kuhakikisha kwamba mwanafunzi uko salama, utakuwa salama.
Mtoto anatakiwa kupata malezi chanya, malezi chanya ambayo yatampelekea kuepuka vitendo vya kufanyiwa ukatili. Na katika wilaya yetu ya Hai tumekuwa na sababu nyingi za kupelekea ukatili kwa watoto, ikiwemo kulewa kupitiliza. Hiyo inapelekea kabisa watoto kukutwa wameingia kwenye vitendo vya ukatili. Lakini pia tumejikita kutafuta pesa zaidi, tumesahau kuwalea watoto. Na hata tunaporejea majumbani tunakuwa hatuna muda wa kuongea na watoto. Na mtoto anapokuwa na tabia mbaya tunaanza kuwaita majina mabaya. Tuache kuwaita watoto majina mabaya kama vile mbwa, paka, kwa sababu unapomwita hayo majina ataondoka kwako kwenye mikono yako, ataenda kumtafuta mtu mmoja anaita msela wangu, chali yangu, bebi wangu, darling, sweetheart, ndiyo anayemkumbatia na kumwonyesha upendo. Wakati nyumbani unamuita mbwa, yeye mtaani atapata faraja.
Naenda moja kwa moja kwa wageni ambao sio rasmi, ambao ni wahamiaji haramu. Sisi kama wazazi, ili tuweze kumlinda huyu mtoto au kupinga hivi vitendo vya ukatili, unyanyasaji na mimba za utotoni kwa ajili ya watoto, tunatakiwa kusimama imara kuwafichua wale wahamiaji haramu ambao tunao kule vijijini kwetu, kwa sababu kila taifa na kila nchi ina taratibu zake na tamaduni zake na tabia zake. Unaporuhusu mgeni kutoka nchi nyingine anakuja kijijini kwako, unamkaribisha ndani, unampa na ukoo, usifikiri anakupa yaliyo mema. Analeta tamaduni za nchini kwake nchini kwetu. Hizo zinapelekea mabadiliko katika jamii ambayo ndio hivi vitendo vya ulawiti, hivi vitendo vya ubakaji na hivi vitendo vingine ambavyo tunaviona ni kinyume na sheria na taratibu zetu za sisi Watanzania.
Ya kushughulikia hawa wabakaji, walawiti, watia mimba, hatutafumbia macho vitendo hivi ambavyo ni dhalimu. Lakini pia jamii ikubali kutoa taarifa mapema ili tunaposhughulikia mashauri ya watoto, ili tuweze kupata ushahidi ambao ushahidi utakuwa ni mzito, hautamwacha mtu salama. Lakini nia ya jeshi la polisi ni kuendelea kuweka imara, kufanya kazi na wadau, hususani wadau ambao wanaripoti Unyanyasaji wa watoto. Bodaboda, bajaji, saluni, msikie ujumbe wa leo. Jeshi la polisi liko bega kwa bega kuendelea kuzuia vitendo hivi vidhalimu ambavyo vinadhalilisha watoto wetu. Asante mwenyekiti wa jopo.
Kama kaswende, kisonono, ukimwi wenyewe tunaongea, lakini sasa hivi kuna janga lingine la homa ya ini ambayo pia njia mojawapo ni hiyo ya ngono. Kwa hiyo tunavyosema au tunavyoimba na kupinga hii biashara ya watu kuanza ngono mapema, ni kwamba hawa watoto wanajiweka katika hatari ya kupata magonjwa haya.
Wewe ni mlinzi wa mtoto, wewe mwalimu ni mlezi, wewe mwalimu ni mshauri. Toa ushauri kwa watoto na kwa wazazi pia. Wewe mwalimu ni mlinzi, fuatilia mambo ambayo ni hatarishi unayoyaona kwa wanafunzi wako. Mtoto anaaga asubuhi kutoka nyumbani, anasema anakwenda shuleni. Wewe mwalimu una wajibu wa kuhakikisha kwamba mtoto huyu amefika shuleni. Hajafika shuleni, yuko wapi?
Namna hii ndio ambao serikali ya awamu ya tano inaupenda. Matatizo tunayo, ila yanahitaji sisi akili tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu ziweze kutumika kama inavyoonyeshwa na kudhihirika leo katika hii halaiki. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na timu yako, kamati na sisi sote hapa tumeshiriki kwenye huo mchakato mpaka tukafikia hatua hii kuweza kufanikisha jambo kama hili ni kitu kizuri sana. Ninaamini na maeneo mengine wale ambao wameshindwa kufika sisi tumewawakilisha, lakini haya yanayoendelea hapa ni vizuri wakayapata na wakashiriki kwa namna moja au nyingine.
Kizazi. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na mkuu wa wilaya, tunawapongeza sana kama wanahai. Hatua ambazo mmekuwa mkizichukua na kuzitumia, naomba tuipongeze sana idara ya maendeleo ya jamii ya halmashauri ya kwetu ya Hai, lakini pia idara ya jeshi la polisi, lile dawati pale linafanya kazi kubwa, kazi nzuri sana. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi naomba kwamba tusitumie nafasi hii kuwauliza maswali, bali tutumie nafasi hii kuwapongeza na kuwaomba kwamba muongeze kasi kutusaidia kukiponya kizazi cha kwetu.